Habari yako mwanafamilia na mfuatiliaji wa burudani, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea huko mitandaoni. Tuko na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Simba la Masimba Diamond Platnumz, au sio? Ambako Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti video mbalimbali ambazo akiwa na Diamond Platnumz. Alafu tu hapa akaandika happy birthday mume wangu, happy birthday mume wangu. Huyo ni Zuchu, anatamba na bwana wake na hauna cha kumfanya. Ni Zuchu anatamba na bwana wake na hauna cha kumfanya, ana enjoy zake huko Snapchat. Lakini pia kukomea hapa, akaja tena akaposti hapa video nyingine na kusema he is vibing to his own song. Lakini pia akaposti hapa video anasema anamtania Diamond Platnumz kwamba bwana, ukinitongoza vizuri naweza nikakukubalia nikaachana na bwanangu na vitu kama hivyo, masiala kama yote. So yeah, huyo ni Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kumuwish happy birthday Diamond Platnumz baada ya kuona watu wengi ni kama wanajiuliza kwamba bwana, mbona Zuchu hajamposti kupitia ukurasa wake wa Instagram? Kumbe bwana huko Snapchat huko kashamposti mume wake zamani sana kitambo. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram hajamposti kweli kumuishi happy birthday, lakini kiangalia hata bao yake tu hapo ni mtu ambaye inajieleza kabisa, Mrs Nasibu Diamond Platnumz, Mrs Nasibu Diamond Platnumz, musician from East Africa, Tanzania, CEO na founder wa GPG Drip pamoja na Good People Gang. So yeah, kwa hivyo kumbe sasa hivi pia Zuchu anataka kuanzisha nadhani biashara ya nguo. Mtu unaweza ukapiga pamba fulani hivi na ukapendeza kweli kweli. Nadhani Zuchu anataka kuja na hiyo kitu ambapo itakuwa ni biashara ya nguo zake, brand yake na vitu kama hivyo. So yeah, baada ya kuwa amefanya hivyo, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kumtakia heri Diamond Platnumz, Simba la Masimba, ambapo leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba happy birthday Simba, your talent will forever shine through. Anasema enjoy your day. Happy birthday Lion, absolute legend. Happy birthday Diamond Platnumz. Huyu anasema happy belated birthday big boss, happy birthday Simba. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba what ana maana gani huyo? Sijui. By the way pia record label ya WCB Wasafi pamoja na Top Chart Africa, Top Charts Africa. Hawa ni watu ambao wanatoa takwimu mbalimbali kuhusiana na muziki wa Afrika, muziki wa Afrika ambako wameweza pia kumuwish Diamond Platnumz happy birthday. Naona bwana, ambako akaandika hapa kihistoria kifupi cha Diamond Platnumz kwamba kutoka kuuza nguo kwenye street, kutoka kuuza nguo mtaani Tanzania ili kuweza kulipia studio. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2006 na leo anasimama kuwa miongoni mwa wasanii bora kabisa kuwahi kutokea Afrika. Diamond Platnumz wakaelezea pia hapa safari yake ilivyokuwa, akaelezea pia mwaka 2010 alivyotisha na ngoma yake akamwambie, by the way ni 2009 sio 2010. So anasema kwamba na kupitia akamwambia akashinda tuzo tatu Tanzania Music Award, lakini pia huo ndo ulikuwa mwanzo wa kutambulika katika muziki wa Bongo Flava. So yeah, na baada ya kuwa ameandika hivyo, WCB Wasafi wamekuja pia na kushare na kusema happy birthday to the legend Diamond Platnumz. From humble beginnings to making history. Anasema muziki wako una inspire continent and beyond.
To making history. Na maoni ya watu ni mengi. Diamond Platnumz mwenyewe akaja kwa emoji ya moto. Hiki ni kigari hiki na kuweka emoji ya moto pia. Manake safari inaendelea. Huyu anasema happy birthday Simba Lukuga. Watanzania naombeni support yenu jamani, msubscribe kwenye channel yangu. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje happy birthday Simba, na maoni mengine kadha wa kadha. So hawa walikuwa ni Top Charts Africa pamoja na record label ya WCB Wasafi. Haya, maoni ya watu pia bado ni mengi, kama huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema happy birthday Simba Lion. Huyu anasema more life brother, happy birthday msanii wangu pendwa, happy birthday Diamond Platnumz, Mungu aendelee kukubariki. Keep yourself and health and happy always. Huyu anasema Simba la Masimba, happy birthday Diamond Platnumz, Mungu akulinde sana na kuepusha na oma oma, bosi wangu wa muziki. Takuepusha na oma oma. Huyu anasema kwamba inashangaza kiukweli mpaka leo dada mrembo huna pochi kali, huna pochi kali, okay. Huyu anasema kwamba mwambie mama Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Simba la Masimba umri tawile Diamond Platnumz, Mungu amjalie umri wenye maarifa, manufaa, kwamba umri wenye manufaa fi dunia wali ahirali. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mniposti na mimi jamani nazaliwa leo. Huyu akaja akasema happy birthday Diamond Platnumz, happy birthday to our own. More life, more blessings big. Ishi maisha marefu, umezaliwa mwezi wa vita. Eti Diamond Platnumz kazaliwa mwezi wa vita wa Tanzania. Huyu anasema kwamba siri ya kuwa mwanaume rijali ambao madaktari wengi wanaficha, leo nitaweka wazi kwenye peji yangu. Eti siri ya kuwa rijali ambao siri ambayo madaktari wengi huficha. Haya bwana, so huyu hapa anasema ameijua na leo ataiweka wazi. Haya. Huyu akaja akasema happy birthday big boss Big Dangote. Anasema kwamba happy birthday Simba, happy birthday Simba, happy birthday Simba la Masimba. Happy birthday Diamond Platnumz, we love you so much. Moya Simba anasemaje? Happy birthday Diamond Platnumz, happy birthday msanii wetu. Mungu aendelee kukulinda na kukutunza pia. Happy birthday Simba la Masimba, Mungu akulinde na maadui. Mbona Wasafi Bait amesahau? Happy birthday brother. Anasema Mungu azidi kukulinda, atanue mipaka yako na akulinde na watu wote waovu. Happy birthday Diamond Platnumz.